Naam, habari mfuatiliaji wa chaneli yetu, leo nimeamua kukuwekea wazi yale mambo ambayo yalikuwa yamekuwa gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii, na pia tunafahamu wazi kwamba Diamond Platnumz pamoja na msanii wake au Zuchu ni watu ambao wapo katika mahusiano, lakini nimeamua kukuwekea wazi yale mambo ambayo kwa sasa hivi wanaonekana hawapo katika mahusiano, lakini ni kwa sababu ya chama ambacho yupo katika chama hicho cha Freemason, na ndio sababu kubwa ambayo inaweza kupelekea mpaka Diamond Platnumz kuweza kuachana na Zuchu. Na tunafahamu kwamba Zuchu ni msanii wa kike wa WCB na pia anafanya vizuri katika kazi zake, lakini yote kwa yote ni kwamba yupo katika chama hicho cha Freemason baada ya Diamond Platnumz kuweza kumsaini katika WCB. Na tunafahamu wazi kwamba unapokuwa chini ya mtu hata kama hajakwambia, lakini unakuwa unatembea katika nyota za huyo mtu. Kwa hiyo Diamond Platnumz yupo katika chama hicho na ndio sababu kubwa ambayo imepelekea Diamond kuweza kuachana na Zuchu. Na tunafahamu kwamba kuna video mbalimbali, kuna clip mbalimbali, na pia waliweza kuaminisha watu kwamba wao wapo katika mahusiano, lakini ukweli unabaki pale pale ni kwamba sio watu ambao wapo katika mahusiano, ni kwa sababu ya masharti ambayo ameweza kupewa Diamond Platnumz kuhusiana na Zuchu kwamba hatakiwi kuwa na mahusiano na Zuchu kwa sababu ya kazi yake na pia kwa sababu ya sharti ambalo yeye aliweza kupewa. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo kwa moja ama nyingine vinaweza kukufanya ukabaki njia panda, lakini huo ndio ukweli ambao unaonekana sasa hivi, kwa sababu kama tunavyojua kwamba siku za nyuma ambazo zilikuwa zimepita, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ilionyesha wazi kwamba wapo katika mahusiano na pia ilionyesha wazi kwamba wapo katika mahaba moto moto, lakini kwa sasa hivi inaonyesha wazi kwamba hawapo katika mahusiano. Ni kwamba ni kwa sababu ya Diamond Platnumz kuweza kupewa masharti na Freemason kwamba hasiwe katika mahusiano na Zuchu na pia waheshimiane katika swala la kufanya kazi. Na ndio maana hata ukitazama sasa hivi hata anavyokuwa na mposti Zuchu inaonyesha kwamba wapo kati ni bosi na mfanyakazi wake. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kupewa masharti na Freemason ili asiweze au ili isitokee kwamba Diamond Platnumz anavunja hayo masharti. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kutokuwa katika mahusiano. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu ukweli ambao umeweza kufanyika mpaka Zuchu pamoja na Diamond kutokuwa katika mahusiano. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea Diamond pamoja na Zuchu kutokuwa katika mahusiano ya aina yoyote ile, bali ni bosi na mfanyakazi wake kwa sababu ya masharti ambayo Diamond Platnumz ameweza kupewa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea mpaka Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kuachana, na ndio maana mpaka sasa hivi inaonyesha wazi kwamba Zuchu hafanyi chochote, hazungumzii kuhusiana na mahusiano, ni kwa sababu ya Diamond Platnumz kuweza kupewa hayo masharti na pia kuweza kumwambia Zuchu kwamba wafanye kazi kama bosi na mfanyakazi wake. Hii sio kwamba ameweza kuzungumza yeye mwenyewe, pana, ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kupewa masharti na Freemason ili mradi tu asiweze au isiwe kwamba asije akaharibu masharti yake na pia ikapelekea kutoweza kuendelea katika kazi yake au katika fani yake ya muziki. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaonyesha wazi kwamba Diamond Platnumz yupo katika chama hicho, na pia ndio sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea mpaka Diamond Platnumz asiweze kuendelea au asiwe katika mahusiano. Na pia tufahamu kwamba au tukumbuke wazi kwamba ndio sababu kubwa ambayo inapelekea pamoja na Esma Platnumz kuweza kuchukiana na Zuchu, na tunafahamu kwamba hiyo ndio sababu ambayo inapelekea familia ya Diamond Platnumz kwa sasa hivi kuonekana inamchukia Zuchu kwa sababu ya Freemason kuweza kumwambia Diamond Platnumz kwamba asiwe katika hayo mahusiano. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo imekuwa gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii kwa watu ambao walikuwa wajuu. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kwamba hii ndio sababu ambayo imeweza kupelekea Diamond Platnumz kuwa mbali na Zuchu na pia kuwa katika swala la bosi na mfanyakazi wake baada ya kupewa masharti mazito na Freemason kwamba hawatakiwi kuwa katika mahusiano. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo nimeweza kusogezea ili uweze kujua kwamba hii ndio siri ambayo imeweza kufichuka na kusababisha kwamba Diamond Platnumz kwa nini hayupo katika mahusiano na Zuchu kama zamani, na pia ndio sababu kubwa ambayo inapelekea mpaka dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz kuweza kuonekana wazi akimponda Zuchu na kuweza kuzungumza maneno fulani ya kalaa kwa Zuchu. Kwa hiyo ndio sababu ambayo nimeweza kusogezea, lakini Hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na habari mbalimbali kupitia chaneli yetu. Asante na.